Maombi ambayo yanadharau njaa, yanadharau njaa. Kuna wakati tafika chakula hakitakuwa kipaumbele, isipokuwa ni muda wako na Mungu na maombi. Kwa maana nyingine namaanisha nini? Ni maombi ambayo yanahusisha kufunga, yanahusisha kufunga, yanahusisha kufunga. Mwanamke akiwa katika uzazi, tumesema hii ni prevailing prayers, ni maombi ya utungu wa uzazi mpaka kitu kipya kizaliwe. Mtoto anazaliwa, anatanguliwa na uchungu. Mwanamke katika hali hii, hata mzazi ambaye atazaa kwa operation, kuna muda anaambiwa kuanzia muda huu hautakula chakula, hiki ndio chakula chako cha mwisho. Kanisa anasema hiki ndio chakula chako cha mwisho, hautakula tena, maana unaingia kwenye zoezi la kuelekea kuzaa, la kuelekea kuzaa. Kwa usiombe tu, wakati mwingine changanya maombi yako na kufunga. Hebu sikiliza kitabu cha Samueli wa kwanza 1:17 mpaka 18. Huyu mwanamke Hana ambaye aliomba maombi mpaka yakaleta matokeo, anasema ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie hayo uliyoyaomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaondoka zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena, kwa jambo alilokuwa analitaka kwa Mungu. Sema uso wake ilibidi kuna wakati ulikunjamana hivi, kwa sababu alikuwa anamtafuta Mungu, ilikuwa ni jambo serious na Mungu. Hata kula hakuweza kula. Alipopata uhakika wa majibu ya Mungu katika maombi yake, akasema, akaenda akala kidogo chakula. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wakati mwingine hata chakula kinawekwa pembeni kidogo kwa ajili ya uzito na ubora na uzuri wa majibu ambayo unayatarajia kuyapata kutoka kwa Mungu. Niseme.